Kutoka huko Zanzibar ambako wao tayari wametoa taji la tatu mfululizo kunako CRDB Bank. Young Africans waliweza kupata kikosi hicho kama unavyoona Faridi Musa Marik huyu hapo mbele akiwa ameshuka tayari. Wananchi wanarejea mara baada ya kutoa ubingwa wao. Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto. Sisi Mawengi TV tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakufahamisha kile ambacho kinaendelea katika bandari hii ya hapa Dar es Salaam mara baada ya Young Africans kutoa kombe hilo, wao wanawasili na hivi ndivyo wanavyowasili mabingwa wa CRDB Federation Cup, mashabiki wakiwapokea kwa shangwe kweli kweli. Na hao ni baadhi ya wachezaji wakiwa bado wanapita, mashabiki wakiwa shangaa. Dennis Nkane amepita tayari, lakini pia bado wengine wanaendelea kupita. Abu Twalib Aziz Ki Master huyu hapo mwamba anapita, Stephane Aziz Ki, Shehani Hamis naye anapita. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amepita hapa kuelekea katika basi lao kwa ajili ya kwenda makao makuu ya club kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wao ambao wameuchukua mbele ya Azam FC. Ukitaka kujua si kazi rahisi, basi waulize Young Africans namna ambavyo walitumia jitihada kwa ajili ya kuweza kupata. Na hilo ndilo kombe, na hilo ndilo kombe mwali bwana. Dickson Job amelibebelea kombe hilo. Mwali yule ameshikiliwa, wananchi wanaoneshwa, mashabiki wa Young Africans wanaoneshwa kwamba hili ndio kombe ambalo mlikuwa mkilipambania, hili ndio taji ambalo tulikuwa tukipigana kufa na kupona katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Wananchi tayari wamerejea hapa bandarini jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuendelea na sherehe zao za ubingwa. Hawana jambo dogo wananchi, kama unavyoona hilo hapo kombe anaizungusha kama shabiki akiwa ameshikilia ni Dickson Job. Dickson Job anaonesha mashabiki zao kombe hilo bwana. Dickson Job analionyesha kombe hili ambalo amelitwaa na rasmi ameenda katika gari la wazi kwa ajili ya kuweza kulizungusha kombe hilo. Hilo hapo. Bwana. Wananchi hao, wananchi wanashangilia, wanalishangilia kombe lao ambalo wamelichukua la CRDB, kombe jipya. Pasina shaka wananchi, Shabani Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe kwa shangwe kweli kweli anashangilia katika gari la wazi hapa nje ya bandari la Dar es Salaam baada ya kuwasili kutoka katika visiwa vya Karafuu, Pemba na Unguja. Kombe hili bwana ambalo alipata kwa kuifunga Azam FC penalty 6-5 katika mchezo huu ambao wengi walishuhudia moja ya fainali bora kabisa kuwahi kutokea katika michuano hii ya CRDB Federation Cup. Sisi bana Mawengi TV hatuna baya, tumeona tusiwe mchoyo wa kuweza kukuonesha kile ambacho kinafanyika kwa wananchi mara baada ya kutoka Zanzibar na kombe lao. Bana, hawa ndio wananchi. Mambo ni moto kweli kweli. Wananchi hawana jambo dogo, na hivi ndivyo wanavyoshangilia nyimbo, wanaimba kwa tambo kubwa kweli kweli kwamba leo ni kivumbi na jasho. Sasa kombe wameamua kulitembeza bwana, kombe linatembea. Historia imeandikwa mara baada ya kutwaa kombe la ligi kuu NBC mara tatu mfululizo sasa na CRDB Bank maarufu kama kombe la FA, nao wameweza kulitwaa kwa mara nyingine ikiwa ni mara tatu pia mfululizo mara baada walivyofanya hivyo. Nikwambie tu kwamba katika vitu ambavyo pengine ulikuwa huvifahamu, kombe hili ni kombe jipya, ni kombe jipya ambalo limetengenezwa na wadhamini wapya wa michuano hiyo CRDB Bank. CRDB Bank wamelidhamini kombe jipya ambalo wananchi wamekuwa timu ya kwanza kulichukua. Sasa mambo si mambo bwana, tazama wananchi Young Africans, wananchi Young Africans wanashangilia. Ali Shabani Kamwe, wananchi wamefurika kweli kweli, hawana jambo dogo.
Ni sherehe za kusherehekea kombe hili la CRDB. Tazama namna ambavyo kombe limeshikiliwa. Young Africans, mji umetapika kweli kweli, mji umefurika, watu wanakimbia kweli kweli, gari linazunguka jiji zima la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuwaonesha mashabiki zao kombe ambalo walilipigania kwa hudi na uvumba, hali na mali. Big Job amelishikilia, na huyu ndiye nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans mara baada ya kuitoa hapo jana. Hilo hapo bana, mwali huo hapo bwana, mwali huyo hapo. Vibe kweli kweli imetawala katika mitaa hii ya Kariakoo, watu wanashangilia kombe kweli kweli, na hivi ndivyo unavyoona wananchi wanashangilia kweli kweli kombe la CRDB Federation Cup, ikiwa ni kawaida yao, wamekuwa wakifanya hivyo mara baada ya kutwaa mataji kadhaa. Sasa hata leo wanaendeleza kile ambacho wamekuwa wakikifanya siku zote baada ya kutwaa. Tutegemee pengine kuona paredi kubwa ikifanyika mara baada ya kutwaa kombe hili, au ndo hili tu. Tizama namna ambavyo shangwe zimetawala kweli kweli kwa mashabiki wa Young Africans. Hawaelewi vibe kubwa kweli kweli. Na hapa ni maeneo ya Posta ambapo bado watu wanashangilia mwali huyo hapo bwana, mwali mpya kabisa. Wananchi wakiwa ni timu ya kwanza kuichukua kombe hilo mara baada ya kudhaminiwa na wadhamini wapya CRDB Federation Cup, akiwatandika Azam FC katika mchezo ule uliyepita. Wananchi bado hapo katika bwana, wananchi hawana jambo dogo. Mji umetapika, mji umetapika kweli kweli, watu wanafurahia kombe lao. Ali Shabani Kamwe ameshikilia bendera ya CRDB Federation Cup. Mambo ni moto kweli kweli, ni vurugu nakwambia. Wananchi hawana jambo dogo, wameuteka mji kweli kweli, kombe lao. Basi kama ndo kwanza unatazama hapa, haya sio maandamano, bali ni mashabiki wa Young Africans kupitia kwa msemaji wao Ali Shabani Kamwe wakizungusha kombe ambalo wamelitwaa la CRDB maarufu kama FA. Lakini sisi Mawengi TV hatuna baya wala hatuna choyo. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuonesha kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuitwaa kombe hili. Basi endelea kubaki nasi kutazama zaidi kile ambacho kinaendelea katika mitaa hii ya Kariakoo, namna wananchi ambavyo wanasherehekea ubingwa wao wa CRDB Federation Cup mara baada ya kutwaa katika mchezo ambao ulikuwa mchezo dume kweli kweli. Dakika 120 zikaamua, zikashindwa kuamua ni nani, mpaka unaenda katika hatua za mikwaju ya penalty. Vibe ni la kutosha, mitaa imetapika, watu hawaelewi. Ukitaka kujua namna ya kushangilia ubingwa, basi bila shaka naweza kuwaonesha wananchi wanajua namna ya kushangilia ubingwa kama Ulaya bwana. Hey, wananchi hawana jambo dogo, wananchi wanashangilia, wananchi hao kombe lile wananchi wanatetema tu. Wananchi wafanyeje? Wanashangilia kombe na wanasema wanatetema.
Bwana, wananchi hawana jambo dogo, wananchi hawana jambo hilo, wakisherehekea kombe lao hili na pengine wanalipeleka hadi katika makao makuu ya klabu yao ya Twiga na Jangwani. Ni mchezaji mmoja tu ambaye yupo naro, Dickson Job, wengine akiwa ametangulia huko, akiwa na msemaji wao. Shangwe la mashabiki utafikiri wameliwa na nyuki.
Upande huu natafuta side nzuri.
Shangwe zimezidi kweli kweli katika mitaa ya Kariakoo hapa, wananchi na kombe lao jipya lile wanatamba nalo tu mtaani. Wananchi hao, wananchi wanatamba na kombe lao mtaani. Eh bwana, hey! Young Africans Sports Club bado wanaendelea kuonesha ni namna gani na ni jinsi gani ya kushangilia ubingwa. Vitu hivi tumezoea kuviona wakivifanya klabu kubwa duniani kama Manchester City, lakini wananchi wao wamesema hawana jambo dogo. Wanasema wanaionyesha Afrika namna ya kushangilia kombe au namna ya kushangilia ubingwa, na hivi ndivyo wanavyofanya wananchi katika piki, wakiwa katika kilele cha furaha. Hapatoshi katika mitaa hii ya Twiga na Jangwani, wananchi wanashangilia kweli kweli, na vile ndivyo wanavyopokezana kombe bwana. Dickson Job amemkabidhi Shaban Ali Kamwe kombe, ameamua kusimama, ameamua kuwaonesha wewe, mambo ni moto kweli kweli. Anaamsha vibe ya mashabiki Dickson Job kwa kunyanyua kombe juu. Wewe bwana, hey, wananchi hawa. Wakati huo mashabiki wanamuimba Gharibu Mohamed Simba. Pasina shaka ni kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya na klabu ya Young Africans, na pengine tangu amefadhili timu hii imekuwa timu ambayo imekuwa katika mafanikio makubwa tangu alipoichukua miaka mitatu iliyopita, ubingwa mara tatu. Wananchi wanarudisha fadhila katika kwa kumuimba.
Nashangaa target yao wanaenda kukaa wanapita Kariakoo.
Hivyo achana navyo, achana navyo.